Kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017 katika kilele cha utawala wa kidikteta wa Rais John Pombe Magufuli. Aidha, katika miaka ya ujana wangu nilikuwa mwanasheria na mwanaharakati jasiri katika masuala ya ulinzi wa mazingira na utetezi wa haki za binadamu, nikiwa sehemu ya chama cha wanasheria watetezi wa mazingira, yaani LIT. Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika taasisi ya rasilimali za dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi Maji. Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, niruhusuni sasa nizungumze kidogo juu ya urithi wetu kama chama, juu ya urithi tulioupewa na wazee wetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kumekuwa na majaribio mengi kutoka kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa chama chetu ya kunishawishi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Mara zote nimechukulia ushawishi huo kuwa ulikuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu, uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbilinyi Mtei na marehemu Mzee Bob Nyanga Makani. Wazee wetu hawa walikuwa wasomi waliosomeshwa katika mila na desturi za kisiasa za Kiingereza. Bila shaka walikuwa wanafahamu na walizingatia funzo la kutong'ang'ania madaraka lililotolewa na Oliver Cromwell kwa wabunge wa Uingereza mwaka 1653 wakati wa vita kati ya wafuasi wa bunge na wafuasi wa mfalme Charles wa kwanza. Hilo funzo la kutong'ang'ania madaraka kwa maneno ya Oliver Cromwell lilikuwa hili. Oliver Cromwell alikuwa mwanamapinduzi wa miaka hiyo wa Uingereza. Aliwaambia hivi wabunge waliokuwa wameng'ang'ania kukaa bungeni bila uchaguzi. Alisema maneno yafuatayo: mmekaa hapa kwa muda mrefu sana kwa mazuri yoyote ambayo mmekuwa mkifanya. Ondokeni, nasema, ili tumalizane nanyi. Kwa jina la Mungu nendeni zenu. Kwa sababu ya ufahamu wao wa historia hii, Mzee Mtei na Mzee Makani hawakutaka kukaa madarakani mpaka watakapolazimishwa kuondoka kwa aibu. Waliandaa utaratibu wa kuondoka madarakani kwa hiari yao na kwa kutumia taratibu za kikatiba. Kwa msiokuwa na kumbukumbu za urithi wa wazee wetu hawa, Mzee Mtei alitumikia wadhifa wake wa mwenyekiti wa chama taifa kwa kipindi kimoja tu cha miaka 5 na alistaafu uongozi mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 66. Kama ambavyo ameeleza katika kitabu cha historia ya maisha yake kutoka mchunga mbuzi hadi gavana, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95, huku akiwa na umri wa miaka 63, Mzee Mtei alitambua haja ya alichokiita damu changa na mpya, yaani waliokuwa wabunge wa Chadema ambao hawakuwa wajumbe wa kamati kuu, kuchukua dhamana ya uongozi wa chama. Hivyo alianzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ya chama ili kuwezesha damu changa hiyo kuwa wajumbe wa kamati kuu wa moja kwa moja. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa. Ni wangapi huwa tunafahamu kwamba Slaa alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki? Narudia hiyo sehemu. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa badala ya Mzee Brown Ngwilulupi, na katibu mkuu akiwa Dr. Aman Walid Kaburu akichukua nafasi ya Mzee Makani. Kwa upande wake, Mzee Bob Makani alishikilia madaraka ya mwenyekiti wa chama kwa kipindi kimoja vile vile hadi mwaka 2003 alipostaafu na nafasi yake kuchukuliwa na mwenyekiti wetu wa sasa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nafasi ya katibu mkuu ilichukuliwa na Dr. Slaa, huku Dr. Kaburu akipandishwa cheo na kuwa makamu mwenyekiti. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, ni muhimu kusisitiza kwamba mabadiliko yote haya ya uongozi wa juu wa chama yalifanyika kwa njia ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya chama. Haijatokea katika historia yote ya chama chetu kwamba uongozi wa juu wa chama chetu umetolewa kwa mwanachama yeyote kama zawadi au fadhila kutoka kwa kiongozi au viongozi walioko madarakani. Huu ndio urithi wa wazee wetu na waanzilishi wa chama chetu tunaopaswa kuuenzi na kuuendeleza. Kwa sababu hiyo, Mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya chaguzi huru na wa haki. Naomba nirudie tena. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki. Mtu wa aina hiyo anatakiwa kuelimishwa au kukumbushwa juu ya urithi wetu huu, na kwa vyovyote vile asiruhusiwe kutuletea utamaduni tofauti katika kubadilishana madaraka na uongozi katika chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, haikuwa rahisi kwangu kufikia uamuzi wa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Tangu mwaka 2015 vishawishi vya kunitaka kugombea nafasi hiyo vilipoanza hadi miezi michache iliyopita, nimesema mara kwa mara hadharani na faraghani kwamba siko tayari kugombea nafasi hiyo. Ili kuondoa mashaka yoyote juu ya msimamo wangu huo, tarehe 6 Agosti ya mwaka huu niliwasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ambayo nimeitumikia tangu uchaguzi mkuu wa chama uliopita wa mwaka 2019. Kwa vyovyote vile, kubadili msimamo wangu unaojulikana wazi na kwa muda mrefu kunadai majibu ya swali la kwa nini. Swali hili ni halali na halina budi kujibiwa kwa ukweli na kwa ufasaha. Nitajaribu kufanya hivyo kwa kadri ya uwezo wangu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tupo katika mazingira mapya katika siasa za nchi yetu. Tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, nchi yetu imeingia katika kipindi cha kipekee kabisa katika historia yake. Hiki ni kipindi ambacho wataalamu na wasomi wa siasa za Tanzania wamekiita utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Hiki ni kipindi ambacho kimetawaliwa na siasa za kidhalimu za matumizi ya vyombo vya mabavu vya dola, mauaji, utekaji na upotezaji wa wapinzani wa kisiasa unaofanywa na chama tawala na serikali yake. Ni kipindi ambacho vyombo vyote vya dola, yaani majeshi, vyombo vya utawala, mahakama na vyombo vya propaganda vinatumika wakati wa uchaguzi kuhakikisha kwamba hakuna ushindani wowote wa maana kwa Chama cha Mapinduzi. Utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi ulijidhihirisha kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2019. Kama mnavyofahamu, katika uchaguzi huo utawala wa Rais John Pombe Magufuli kwa kutumia udhibiti wake wa mfumo mzima wa uchaguzi ulihakikisha kwamba karibu wagombea wote wa vyama vya upinzani wanafutwa kwa madai ya kukosa sifa za kuwa wagombea. Matokeo yake, wagombea wote wa CCM walihesabika kuwa wamechaguliwa bila kupingwa, na hivyo kuifanya nchi yetu kutawaliwa na viongozi wasiochaguliwa kabisa na wananchi kwa mara ya kwanza katika historia yetu kama nchi huru.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mafanikio hayo ya kuiba uchaguzi wote wa vijiji na mitaa yaliufanya utawala wa Rais Magufuli kufanya maovu makubwa na mabaya zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Magufuli alipofariki dunia mwezi Machi 2021 na nafasi yake kuchukuliwa na Samia Suluhu Hassan, watu wengi walidanganyika na ahadi zake za kufanya mabadiliko ya kiutawala ili kuondokana na maovu ya utawala wa Magufuli. Lugha ya maridhiano ikatawala mjadala wa kisiasa. Hata hivyo, licha ya ahadi zake, hakuna mabadiliko yoyote ya maana yaliyofanyika. Katiba ya nchi yetu imebaki vile vile ya miaka yote. Sheria za uchaguzi na mfumo mzima wa uchaguzi umebaki vile vile wa miaka yote. Watendaji wa serikali waliosimamia chaguzi zote za nyuma na kuzivuruga ni wale wale. Vyombo vya ulinzi na usalama vilivyotumika kuumiza vyama vya upinzani na viongozi na wanachama wao, kukandamiza raia na kuhujumu chaguzi za nyuma havijabadilika kwa namna yoyote. Mauaji ya kisiasa, utekaji nyara na upotezaji watu na matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama yamerudi kama ilivyokuwa wakati wa Rais Magufuli. Na kama ambavyo uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwezi uliopita umethibitisha, utawala wa Samia nao ni utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Kwa kifupi, kama kauli mbiu yake mwenyewe inavyoashiria, Samia Suluhu Hassan ameendeleza kazi ya John Pombe Magufuli. Kama ambavyo nimesema kwingineko, tofauti pekee ya utawala wa Samia na ule wa mtangulizi wake inaelekea kuwa ni jinsia zao tu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, utawala wa aina hii unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kuushinda. Narudia tena, utawala wa aina hii unahitaji mbinu tofauti kukabiliana nao na kuushinda. Maridhiano yameshindikana. Sasa tunahitaji kurudi kwenye hoja za msingi. Katiba mpya ya kidemokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi wenye tume huru na sheria bora za uchaguzi, haki kwa watu wote. Kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, kauli mbiu yetu kuanzia sasa inatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ili kutekeleza msimamo huu mpya kwa ufanisi, ni lazima tuinue ari ya mapambano ya wanachama, viongozi na wafuasi wetu na ya wananchi kwa ujumla wao. Hili litakuwa jukumu la kwanza la uongozi mpya wa chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mahali ambapo Samia Suluhu Hassan ameifikisha nchi yetu na jukumu la kupigania hoja za msingi nilizozitaja, kunahitaji aina mpya ya uongozi na mbinu mpya za mapambano. Kwa bahati nzuri, katiba yetu ya chama imetupatia mwongozo wa aina ya uongozi unaohitajika katika hatua hii ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia. Kwa mujibu wa katiba yetu, hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Narudia tena maneno ya katiba yetu. Hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Ninapenda kuamini kwamba historia ya uadilifu wangu na kukubalika kwangu na jamii ya Watanzania inajulikana wazi na Watanzania walio wengi.
Aidha, hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi aliyeonyesha kwa maneno ya katiba yetu, kwa tabia na mwenendo, uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Narudia, hayo ni maneno ya katiba yetu. Kiongozi aliyeonyesha kwa tabia na mwenendo uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Hapa pia ninaamini kwamba uzalendo wangu na msimamo wangu umepimwa na kuthibitishwa katika mapito na majaribu mengi ambayo nimepitishwa katika takriban miongo mitatu ya maisha yangu ya utetezi wa haki za wananchi wetu na rasilimali za nchi yetu. Kwa sababu hizo, ndugu zangu na wanachama wenzangu, ninapenda kuamini kwamba baada ya zaidi ya miaka 20 katika utumishi wa chama na wa nchi yetu katika dhamana kubwa za uongozi, mimi nina sifa hizo mahususi na nyingine zilizotajwa katika katiba yetu ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa sifa na sababu hizi nina nafasi nzuri zaidi ya kuongoza mapambano ya kidemokrasia kwa ufanisi mkubwa endapo ninyi wanachama wenzangu mtanipatia dhamana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, sasa naomba mniruhusu nizungumzie swala la ukomo wa madaraka. Ili kuweza kutekeleza majukumu yanayodaiwa na mazingira ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia, tunahitaji kuimarisha chama chetu katika maeneo mbalimbali muhimu. Kwanza, tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu. Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika mazingira haya, hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu. Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu kutaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi. Utaratibu huu utawezesha pia kupatikana kwa mawazo mapya na mbinu mpya katika uongozi na uendeshaji wa chama kwa vizazi vijavyo, ili kuhakikisha chama kinaendelea kukua na kuimarika. Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya Mzee Mtei wakati anajiandaa kung'atuka kwenye madaraka yake ya mwenyekiti mwanzilishi wa Chadema. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi. Naomba kurudia. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi wanapong'ang'ania madaraka katika mazingira yasiyokuwa na ukomo wa madaraka. Katika hili ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo kuhusu hatari ya wapambe na machawa. Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka, walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na umeitoa mbali. Nchi hii haitaendelea bila wewe. Nami niliendelea Hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea. Mwalimu anasema nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi walizokuwa nazo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, nataka nizungumzie ukomo wa madaraka katika viti maalum vya wabunge na madiwani. Ukomo wa madaraka unahitajika pia katika swala nyeti la ubunge na udiwani wa viti maalum. Wote tu mashahidi wa jinsi ambavyo swala la mgawanyo na namna ya kuwapata wabunge na madiwani wa viti maalum limeleta mgawanyiko mkubwa na kutishia umoja ndani ya chama chetu. Mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, ilibidi chama chetu kiwafukuze wanachama karibu viongozi waandamizi wote wa BAWACHA kwa sababu ya kukubali kwao kurubuniwa na serikali ya Magufuli ili wafanywe wabunge wa viti maalum. Hadi hivi leo wabunge hao feki wanajulikana kama COVID-19, kuashiria ubaya wa kitendo walichokifanya dhidi ya chama chetu. Utaratibu wa wabunge na madiwani wa viti maalum uliwekwa katika katiba ya nchi yetu ili kuwezesha wanawake kupata uzoefu na uwezo wa kisiasa na kiuchumi katika shughuli za bunge na halmashauri za serikali za mitaa. Kwa sababu ya ubovu wa katiba ya nchi yetu, utaratibu huu haukuwekewa masharti ya ukomo wa utumishi wa wabunge na madiwani hao ili kuwezesha wanawake wengi zaidi kupata fursa za kujijengea uzoefu na uwezo wa kuwa wabunge na madiwani. Matokeo yake ni kwamba tumejikuta tukikabiliwa na uwezekano wa kuwa na wabunge na madiwani wa kudumu wa viti maalum katika nchi yetu na katika chama chetu. Ukomo wa madaraka kwa wabunge na madiwani wa viti maalum wanaotokana na chama chetu utapanua fursa kwa wanachama wengi zaidi wa BAWACHA kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum na hivyo na wao kujengezwa katika shughuli za kibunge na halmashauri za serikali za mitaa. Utaratibu huu utawezesha utekelezaji kivitendo wa lengo la mwanzo la kuwa na wabunge na madiwani wa viti maalum katika vyombo vya uwakilishi wa wananchi. Ndugu zangu, niruhusuni nizungumzie mfumo wa uchaguzi wa chama. Eneo lingine linalohitaji maboresho ya katiba ya chama ni swala la uchaguzi wa ngazi mbalimbali ndani ya chama chetu. Kama nilivyosema mwanzoni, bado tuko katika mchakato wa chaguzi za chama ulioanza mapema mwaka jana. Pamoja na ukweli kwamba chaguzi hizi bado hazijakamilika hadi sasa, itakuwa kosa kubwa kusema kwamba bado ni mapema sana kujifunza masomo muhimu ya chaguzi ambazo tayari zimekwisha fanyika. Mimi binafsi nimejifunza masomo mawili makuu. La kwanza ni umuhimu mkuu wa kuzingatia na kuheshimu katiba ya chama katika taratibu zote za uchaguzi. Kuacha kuzingatia na kuheshimu katiba ya chama ni kukaribisha kila aina ya uhuni, rushwa, uonevu na mambo ya hovyo katika uendeshaji wa chaguzi za chama chetu. Matokeo yake ni kupatikana kwa viongozi wa chama wasiokidhi mahitaji ya chama katika nyakati hizi ngumu za utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Aidha, matokeo ya kuachana na taratibu za kikatiba za kuendesha chaguzi za ndani ya chama kunazaa migogoro na mipasuko katika chama ambayo inakidhoofisha chama katika nyakati hizi ngumu na za hatari. Kwa vyovyote vile, ni lazima turudi katika kuendesha chaguzi na shughuli nyingine za chama kwa kuzingatia na kuheshimu katiba yetu. Kufanya hivyo kutatuweka salama. Utaratibu mwingine wowote utatupeleka mahali ambapo ni maadui zetu pekee ndio wanaotuombea twende huko. Tusiwasaidie maadui zetu katika maombi yao hayo. Turudi kwenye katiba ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, somo la pili ambalo nimejifunza kutokana na chaguzi zinazoendelea ndani ya chama chetu ni haja kubwa ya kuwa na mfumo huru wa kusimamia na kuendesha chaguzi zetu za chama. Kama ambavyo tunahitaji tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi katika chaguzi zetu za umma, ndivyo tunavyohitaji chombo huru cha kusimamia chaguzi zetu za ndani ya chama. Wanachama wetu wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama lazima wawe na uhakika kwamba watatendewa haki na wasimamizi wa uchaguzi katika hatua zote za mchakato wa uchaguzi. Wale wasioridhika na matokeo au na mchakato wa uchaguzi lazima wawe na uhakika kwamba rufaa zao zitasikilizwa katika wakati mwafaka na chombo cha rufaa kilicho huru. Haya yote yanawezekana endapo tutarekebisha katiba yetu ya chama ili kuweka mfumo huru wa kusimamia chaguzi za chama. Kama chama tunaweza kuchukua mfumo wa uchaguzi kama ule unaotumiwa kwenye chaguzi za chama cha mawakili wa Tanganyika, yaani TLS, na kuuboresha ili kukidhi mahitaji na mazingira ya chama cha siasa cha upinzani kama Chadema. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, sasa nataka nizungumzie masuala ya fedha na rasilimali za chama. Chama chetu pia kinahitaji utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine za chama. Kwanza, tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja kuu: kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Naomba kurudia. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi na uwajibikaji katika matumizi yake. Pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama. Kwa kuangalia muundo wa chama, muundo wa kikatiba wa chama chetu, shughuli nyingi na kubwa za chama zinafanyika katika ngazi za kanda, mikoa, wilaya na majimbo na ngazi za chini zaidi. Aidha, ngazi hizi za chama zina viongozi, watendaji na hata wataalamu wenye uwezo wa kutekeleza majukumu mengi ya chama katika maeneo yao. Katika mazingira haya, ni muhimu sehemu kubwa ya fedha na rasilimali za chama zielekezwe katika ngazi hizo ili kuwezesha ufanisi katika utendaji wa shughuli za chama na matumizi bora ya fedha na rasilimali hizo. Aidha, shughuli zote za chama zinazotakiwa kufanyika katika kanda, mikoa, wilaya na kadhalika zinatakiwa kufanyika katika ngazi hizo kwa kuzingatia hali yao halisi. Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji Kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu, wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa na au wilaya husika. Naomba kurudia. Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa au wilaya husika. Ili kuhakikisha fedha na rasilimali hizo zinafika katika ngazi husika ya chama na kwa muda mwafaka, kunatakiwa kuwa na utaratibu ambapo fedha hizo zitapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya ngazi husika badala ya kupelekwa kwanza makao makuu ya chama halafu ndio zirudishwe kwenye ngazi za chini. Utaratibu huu utapunguza urasimu na usumbufu usiokuwa na lazima. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, naomba nizungumzie masuala yanayohusu sekretariat za chama. Sambamba na maboresho ya katiba ya chama niliyoelezea hapo juu, chama kinahitaji kuunda upya sekretariat za chama katika makao makuu na katika kanda, wilaya na majimbo. Jukumu hili ni muhimu. Hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia katika mazingira ya utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi yanatudai tuwe na sekretariat ya makao makuu na sekretariat za kanda, mikoa, wilaya na majimbo zenye weledi mkubwa wa masuala mbalimbali yatakayo ikikabili chama chetu katika kipindi hiki. Kwa sababu hiyo, chama kitahitaji kuongeza nguvu ya idadi na utaalamu katika sekretariati zake za makao makuu na katika ngazi zote za chini yake ili kuongeza ufanisi katika shughuli za chama. Ndugu zangu, naomba kuhitimisha. Masuala yote haya ninayopendekeza kuboreshwa yanahitaji aina mpya ya uongozi wenye mawazo na fikra mpya. Katiba yetu ya chama inataka kiongozi awe na sifa mahususi ya kuwa na uzoefu katika masuala ya uongozi wa jumuiya katika nyanja za kisiasa au kwenye utumishi wa umma au taasisi mbalimbali. Vile vile kiongozi anatakiwa na katiba yetu kuwa na kipaji cha ubunifu, uwajibikaji na uadilifu, kwani vyote hivi ni muhimu kwa kiongozi bora na mahiri. Hayo ni maneno ya katiba ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa uzoefu wangu wa kitaaluma na kisiasa, kwa historia yangu ya utumishi katika chama, bungeni na kwingineko, na kwa msimamo wangu thabiti na usiotetereka, ninazo sifa na uwezo wa kusimamia maboresho yote yanayohitajika katika uendeshaji bora wa shughuli za chama chetu katika kipindi hiki kigumu. Nitaendelea kuyafafanua masuala haya na mengineyo mengi katika siku na wiki za kuelekea uchaguzi wa chama katika ngazi hii muhimu ya chama chetu. Aidha, ninawakaribisheni wote katika kuyajadili na kuyaboresha mapendekezo yangu haya kwa kadri mtakavyoona inafaa. Nawashukuruni wote kwa kuitikia wito wangu wa kuwa pamoja nami katika siku hii ya leo, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.